Unajua Simba jana amefungwa kwenye mechi ambayo hakustahili kufungwa kama ulikuwa unaangalia vizuri. Simba jana alikuwa bora kuliko Yanga kiuchezaji. Yes, ndio maana alikuwa amekaa na mpira muda mrefu, lakini kwenye football unaweza kukaa na mpira muda mrefu ukafungwa. Ukiangalia hata goli Simba ambalo wamefungwa, japo kwa watu kuna mabishano mengi sana yanaendelea humu mtandaoni, wengine wanasema offside, wengine sio offside. Tumi ile ni offside. Pacome Zouzoua kabla ya kwenda kufunga lile bao, wakati Max Nzengeli ambaye alikuwa hajaotea akiwa na ule mpira, Pacome alienda kumzuia Rushine De Reuck kwenda kuucheza ule mpira. Yaani Rushine De Reuck angekuwa ameachwa huru aende akamkabe Max Nzengeli afu Max akamzidi, tungesema Pacome goli lake ni sahihi kabisa. Lakini Pacome ametoka kwenye eneo la kuotea, anaenda kumzuia mlinzi wa Simba, umeona? Anamzuia mlinzi wa Simba asiweze kwenda kumzuia Max Nzengeli ambaye ndo ameenda kutengeneza lile bao, ameweza kusababisha lile bao. Kwa hiyo jana Simba kustahili kufungwa kwa zile dakika 90. Kukosa umakini kwa safu ya ushambuliaji, makosa ya mwamuzi, hasa mwamuzi wa pembeni. Mwamuzi wa pembeni jana amewanyonga Simba kiukweli, amini nakwambia. Jana Simba hawakustahili kufungwa kwenye ule mchezo. Ina maana kama Yanga itaendelea kucheza kile kiwango ambacho amekionyesha jana, performance ile ya jana Yanga akaipeleka kimataifa, Yanga anaishia makundi tena msimu huu. Yaani performance ile aliyokuwa nayo jana taifa, akaenda nayo kwenye mechi za kimataifa, Yanga atapitia wakati mgumu. Inabidi Yanga wabadilike sana kama anataka kufanya vizuri kimataifa. Yes, kama anataka kutoa lile jina la mwaka makundi, wabadilike jana. Lakini yote kwa yote, jana refa wa pembeni ameinyonga Simba. Simba haikustahili kufungwa. Lile goli ni offside. Pacome kajihusisha. Yaani Pacome Zouzoua kajihusisha. Umeona? Kwenye ule mchezo. Yaani kaingilia mchezo. Yeye ilibidi atulie tu, angekuwa ametulia tu Rushine De Reuck apite, lakini yeye amemzuia Rushine De Reuck kupita. Yes. Ila Simba wana timu wakati huu.